Mambo mengine hauna, Mungu anaweza kukupatia kwa sababu kumekuwa na connection between you and God. Sema amen. Ukijua mambo ya malaika, kwa sababu malaika ni watu wazuri sana. Malaika ni watu wazuri sana, na isipokuwa malaika sio Mungu, lakini kuna malaika Gabrieli anafananishwa na Mungu. Malaika Gabrieli anafananishwa na, kwa sababu yeye ulete ujumbe vile Mungu amemwambia. Wakati yeye anasimama kwa niaba ya Mungu, na ndio wakati wengine ukiomba unasemaga niliona malaika, niliona Mungu. Huwezi ona Mungu. Wengine anasema nilimuona Yesu amenitokea. No, it's not Jesus. Malaika wana Gabrieli anafanana na Mungu, anajitokezaga kama Yesu, anakuja kwa niaba ya Yesu, anakuja kwa niaba ya Mungu. Na ndio unaona wakati wote watu ambaye walitokewa na malaika, malaika alikuwa anaongea, lakini baadaye unasikia ujumbe, Mungu amesimama mbele yake. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo unaona mtu kama Yakobo anasema tulionana na Mungu macho kwa macho. Si Mungu aliona, aliona malaika. Na malaika ni msaada ya watu wengi. Hata wakati mmoja, na hiyo okay, sitasoma, lakini andika kitabu cha Mathayo 28. Hapo mwanzo malaika alimsaidia mpaka wakati Yesu alikufa. Unakuta akina Maria wanalia kwenda kaburini na wanashindwa ni nani atakayeondoa mawe. Na wakati walipokuwa njiani wakakuta ile mawe imeondolewa. Biblia inasema malaika walishuka wakafirigisha lile jiwe wakaliweka kando na wakakalia. Kwa hivyo kuna msaada mkubwa sana kutoka kwa malaika, kwa sababu hata kama Yesu alifufuka hangeweza kutoka pale unless malaika wakuje waondoe lile mawe. Kwa hivyo malaika ako msaada mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu Yesu shida ya kutoka pale kufufuka, Roho wa Bwana, Biblia inasema Roho wa Bwana alimfufua Kristo. Alimfufua nani? Enda usome Mathayo 28, inasema Roho wa Bwana alimfufua Kristo, lakini hangeweza kutoka pale mpaka msaada wa malaika washuke pale. Na ndiposa unaona Mathayo 28 malaika wakashuka wakalifikirisha jiwe wakaliweka kando. Hiyo ni Mathayo 28. Wakalipofikirisha, maandiko inasema wakakalia yale mawe isirudi chini pale, wakakalia ile mawe, na hapo Yesu akafufuka akatoka kwenye kaburi. Amen. Kwa hivyo malaika wako na msaada. Kuna jambo inaweza kukulalia, kuna mawe ya shida inaweza kukulalia, kuna jambo ambalo hauwezi, unaweza hauwezi, lakini kupitia kwa malaika wanaweza ng'oa lile shida ambayo iko juu yako waiweke kando. Kwa hivyo malaika wako na msaada mkubwa sana. Malaika wako msaada kubwa, na kuna malaika wengine, na nikasema na nitashaganya zote, nitakwambia malaika mzuri na malaika wabaya. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Yohana, andika Yohana 5 kuanzia hapo mwanzo. Andika Yohana, kuna kitabu, andika Yohana 5. Hiyo hata hiyo sita nikisoma. Unakuta Yohana 5 Biblia inasema kulikuwa na mtu ambaye aliishi miaka 38 kwenye kizima bohara, kwenye boa pale alikuwa anaishi pale, na kuna malaika alikuwa anashuka kila siku. Malaika alikuwa anakuja anatibua maji, na yule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuingia kwa maji alikuwa anapokea uponyaji. Lakini hapa kuna watu waliishi pale hawakupona. Kuna watu waliishi pale hawakupata uponyaji. Huyu mtu alikuwa mmoja wao, alikuwa amekaa 38 years na malaika wanashuka, lakini hakuna malaika alimsaidia. Hakuna malaika alimwambia ingia kwa maji. Hakuna malaika alimwambia hapa kuna uponyaji. Ni kiwete, yes, ameishi pale pale kando ya kisima. Au Biblia inasema nini? Haisemi hivyo. Aliishi pale kwenye kisima, malaika wanakuja wanatibua maji, yule anaingia kwanza anapona. Sasa ni kumaanisha hata bila kuambiwa huyu malaika, si unaona kuna watu walikuwa wanaponya. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna watu malaika alikuwa anaambia leo ndio tunaenda, anatibua maji, ule anaingia anapona. Lakini kuna watu waliishi pale. Juu Biblia inasema kuliishi viwete na magonjwa wengi walikuwa wanakaa pale, na mtu mmoja alikuwa amekaa 38 years alikuwa anakaa pale mpaka wakati Yesu alikuja. Mpaka wakati Yesu alikuja. Ndio Yesu akamuuliza unataka kupona? Akamwambia nimeishi hapa 38 years, Malaika wamekuwa wakikuja wanatibua maji, mimi nimekosa mtu wa kuniweka kwa maji. Yesu akamwambia sitaki vile umeishi pale, unataka kupona. Hapo ndio Yesu akamponya. Kwa hivyo yule malaika hakusaidia yule mtu. Kuna watu walichagua, kuna watu hawakupona, kuna watu wengine walipona. Kwa hivyo ni mzuri kujua unaweza ishi kwenye kisima, lakini yule malaika unatembea naye hauponi. Hai, wakati mwingine tukiomba tunasemaga Mungu nataka ujilete wewe mwenyewe, usitumane, kwa sababu akituma malaika atakuja akuache hapo. Na pengine ametumwa, maybe ametumwa na ametumwa hata amekuwa akitumwa, lakini na malaika ako pale ni kipendeleo. Sababu kama angekuwa si kipendeleo, angeambia watu wote wakati huu ninatibua maji muingie kwa mpone, lakini hakusaidia. Waliishi pale that idea. Hebu imagine kila siku malaika anashuka na mtu ako pale na apone, mwingine anaishi pale haponi na malaika anakuja. Kwa hivyo kuna malaika unawezekana ukae na shida mingi sana na ukose uponyaji na uishi maisha ya kilio. Kwa hivyo ni mzuri kuelewa yule, hata wakati unaomba unaambia Mungu, na mimi Mungu usinipatie malaika wa kipendeleo na usinipatie malaika mdhaifu, kwa sababu kuna malaika wadhaifu na hawezi kukusaidia. Unaishi pale miaka yote, unaishi na shida, unaishi na kilio na hakusaidii. Amen, haleluya. Lakini unapoelewa na unapojua msaada wako unatoka wapi, Mungu atakusaidia na Mungu atakutupia malaika mzuri. Lakini ni wakati mtakuwa uhusiano na Mungu. Wakati mtakuwa uhusiano na Mungu, hapo hapo ndio unajua kitu moja hamjaielewa. Hata kama Jericho ilianguka, hata kama Jericho ilianguka, Biblia inasema walizunguka 7 days, mara saba, kila siku mara. Lakini kuna kitu watu wajaangalia hapo, wanafikiri tu kwa sababu Joshua alibeba sanduku na wakaenda wakipiga darubeta na nini, hapo ndio kuta ilianguka. Ukisoma kitabu cha Joshua, Joshua ngapi? Joshua 5 mstari wa 13 inasema Joshua akatokezwa na malaika. Joshua 5 mstari wa 13, nisomee tafadhali.
Yoshua 5 mstari wa 13. Siku moja Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, aliona ghafla mtu mmoja amesimama mbele yake
Ghafla akaona mtu yani unaona ghafla mara moja mtu amesimama, hakuwa amemuona, hakuwa amekusudia kuna mtu anatokea, lakini mara moja tu akaona mtu. Huyu mtu alitoka wapi? Mbinguni. Utasikia hapo ni malaika baadaye. Mtu alisimama ghafla mbele yake, na wakati huo ndio Joshua anafikiria vile wataingia Jericho. Ni vile anajua hapa tumeahidiwa Jericho, lakini Jericho iko na watu wako pale. Ni kama vile umeahidiwa baraka, kuna mahali umeambiwa hapo utaingia, kuna mahali umeambiwa utapokea, lakini kuna kizuizi. Mama amesema hapa, nilikuwa namwambia hiyo nyumba ni yako inajengwa, hiyo boma ni yako. Na hiyo nikimwambia hivyo ananiambia pastor, unaniambia hivyo na mwanamke saa hii hata amepelekwa kwao, amepelekwa Meru, watu wao wamesema ni huyo amejenga nyumba. Nikamwambia we nyamaza, Mungu anakupigania. Sometimes umekosa mtu ya kukusimama na wewe, lakini Mungu haoni uko peke yako. Wakati Mungu ameongea, saa hiyo amekutumia malaika. Ile njia haujui itatumika namna gani, lakini Mungu akiingilia katikati, haijalishi huyo mwanamke anatumia nini, lakini ushindi wa Bwana lazima utapatikana. Amen. Haya, soma dadi.
na upanga uliofutwa mkononi mwake.
Ya, yule mtu alikuwa amesimama pale, alikuwa na upanga mkononi mwake, alikuwa na upanga.
Mkononi mwake.
Kwa hivyo si mtu ya kawaida, ako na silaha. Na hiyo silaha sio panga ile ya kawaida, ni panga kutoka mbinguni. Huyo mtu tutajua ni nani.
Yoshua akamwendea
Joshua akamwendea, akamuuliza, je, wewe ni wetu au ni waadui?
akamuuliza, je, wewe ni wetu au ni wa adui zetu? Naye akamjibu,
Unajua wakati wewe uko katika shida na mtu amekutokea, na saa hiyo watu wote wako kinyume na wewe, na unajua tu ni Mungu tu ako upande wako, amesema utashinda, na saa hii mtu amejitokeza na panga, wewe utashindwa ni namna gani? Joshua hapo alikuwa amefika mwisho, na anajua hapa huyu mtu hata kama unajua kuna mahali unaonaga mambo imekuzingira, nikufe nisikufe. Sasa yeye akamtokea, akaona mtu ako na panga, akamuuliza, wewe uko upande wetu au uko upande wa maadui? Alafu naye akamjibu, wala wenu wala maadui zenyu, ila mimi ni kamanda wa Jeshi ya Mwenyezi Mungu.
wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu, na sasa nimewasili.
Na sasa sikia amesema nini? I'm a chief commander, chief commander, chief commander from heaven.
Komanda
Aliwaambia mimi siko upande na siko upande wa maadui, lakini mimi ni commander wa mbinguni. Kwa hivyo ni malaika, sema Mikaeli.
Mikaeli, Mikaeli.
Sema Mikaeli. Tulisikia Mikaeli ni commander. Si ni kweli tulisikia?
Ndio.
Na sasa hii hapa amesema ama commander ya jeshi la mbinguni. Kwa hivyo hata mbinguni kuna jeshi. Wakati wewe unaombaga, unajua kile kinafanyaga tushindwe, hatujui our right, hatujui haki yetu, hatujui tuna msaada, hatujui kuna watu wanatupigania usiku na mchana, hatujui kuna mtu anaweza simama hapa hata kama adui amepanga kukumaliza mumalize. Angalia sasa amesema mimi ni mkuu wa yani ni mimi commander wa majeshi la mbinguni. Yeye ni chief commander ametumwa.
Yoshua akainama chini akasujudu, kisha akamuuliza, Bwana wangu, unataka mimi mtumishi wako
Joshua akainama chini akasujudu. Kisha akamuuliza, Bwana wangu, unataka mimi mtumishi wako nifanye nini?
nifanye nini? Huyo komanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu.
Huyo komanda wa jeshi ya Mwenyezi Mungu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali umesimama ni patakatifu.
Yoshua akafanya hivyo.
Joshua akafanya hivyo. Number one, ukitaka kutembea na malaika wa Bwana lazima uwe mtakatifu. Amen. Huwezi kuniambia unajishanganya unafanya tabia mbaya alafu malaika akubali. Unaona Joshua ameitwa na Mungu na Mungu amemwahidi ataingia Jericho na yeye ndiye atapigana vita, lakini wakati malaika amemkuja amemwambia fua viatu vyako, hapo umesimama ni patakatifu. Kutoa viatu ni kufanya nini? Unajua watu wengine wanafikiriaga akienda kanisa akitoa viatu, akiingia kwa kanisa bila viatu, hapo ndio mtakatifu. Kufua viatu ni kumaanisha uondoe uchafu, uondoe jambo lote ambaye halifai, uliondoe. Akamwambia mahali umesimama ni patakatifu, kwa sababu mahali Mungu anapoongea ni patakatifu, mahali malaika wanasimama ni pa. Kile kinafanya tukose kutembea na Mungu kwa sababu hatuko katika utakatifu. Tumejichanganya, hatumwamini Mungu, hatusimami na njia za utakatifu. Job 1 mstari wa 6.
Yobu 1:6. Basi ikatukia siku moja malaika wa Mungu walikwenda
Sikia na mnisikilize mzuri. Malaika wa Mungu walienda kufanya nini?
kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu, naye shetani
Kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu. Naye shetani, sikia hapa ni mkutano ambaye mtu hajaalikwa. Mtu hajafanya nini? Hajaalikwa. Mtu hajaalikwa. Mungu amealika malaika, naye shetani amejitokeza. Unajua kitu moja, shetani ni Lucifer. Lucifer Kiebrania ni malaika wakubwa wa mbingu, walikuwa wa kuongoza sifa. Hao ndio walikuwa wanaongoza sifa, hao ndio walikuwa, na ndio unaonaga, wacha niseme ukweli, shetani ukisoma Biblia anasemekana alikuwa kiongozi wa si, na hapa alikuwa na ile malaika anaitwa Edi Lucifer. Kwa hivyo alikuwa king wa sifa, wale ni maserufi na okay. Sasa kazi yake ilikuwa ni kuongoza sifa. Alikuwa anajua kila wakati Mungu ako na mikutano yake na malaika wa mbingu, naye shetani akajitokeza. Kwa hivyo number one, malaika wa shetani anaweza kwenda kukupinga usibarikiwe, sababu shetani, na ndio nimekuambia usione shetani, uone shetani alikuwa malaika, alifukuzwa kutoka, na tutasoma hapo, utasikia kule alifukuzwa mbinguni pamoja na jeshi lake. Kwa hivyo akafukuzwa malaika ambaye alikuwa anaongoza sifa mbinguni, anaitwa Lucifer. Anaitwa Lucifer, alikuwa kiongozi wa sifa mbinguni, akaleta opposition, akafukuzwa. Sasa ameenda kuangalia malaika wa Mungu anaongea nini, na hapo ndio anaenda kustaki nani? Ayubu. Soma kidogo.
akajitokeza pia pamoja nao. Mwenyezi Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe?
Akamuuliza umetoka wapi wewe? Sikia, unaona hakuwa amealikwa. Kuna malaika wengine lazima ukatae kwa sababu wanatumwa ni wa shetani, wanatumwa na hawakuwa katika mkutano wako, hawakuwa katika mipango ya Mungu. Wewe umeita malaika wa Mungu akubariki, lakini shetani anafanya nini?
Tokeza kwa sababu unaona hakuwa amealikwa. Mungu alikuwa amealika malaika wake. Lucifer shetani amejialika, na ndio Mungu anamuuliza swali, umetoka wapi wewe shetani? Sikia, kwa sababu number one, nataka kukuambia unapoomba, hata unapoitisha malaika, number one, uwe mtu ya kufahamu njia ya kujitakaza. Ndio uambie Mungu, nimekataa malaika wote wa shetani, nimekataa Lucifer, nimekataa malaika wa Apodoni, nimekataa malaika wa Poloni. Kwa sababu wakati utaalika malaika wa mbinguni na hujataja unaalika malaika gani, hata shetani atajialika. Na akijialika shetani number one, yeye ndio utagulia. Ndio Biblia inasema shetani hukuja kuiba na kuua na kuharibu. Bas, yeye ndiye number one. Alafu number two, yani si number one kwa Mungu, ni number one ya kuharibu. Anajitokezaga kwanza. Naye Mungu naye anakujaga. Anasema naye mwana wa Mungu alikuja kukomboa na kuokoa. Thank you. Sasa shetani anajitokeza katika mkutano yako. Hapa ni mbinguni. Wacha wewe unasema hapa ati hapa shetani haniwezi. Utawezwa kwa sababu hujui njia za kupiga shetani. Wewe utafikiri watu wote ni malaika wa Mungu. Si huko ni mbinguni na alikuwa amefukuzwa. Si shetani alikuwa amefukuzwa mbinguni? Alifukuzwa na akaambiwa toka mbinguni Lucifer na majendi zako wale wako kinyume na Mungu, wale ambao wanakufuata watoke mbinguni, wateremushwe. Lakini sasa amejipendekeza, ameenda mbele za mkutano wa Mungu. Mungu akamuuliza aje Pastor Mathenge?
Mungu akamuuliza, umetoka wapi wewe?
Akamuuliza, umetoka wapi wewe?
Naye shetani akamjibu Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea tembea
Naye shetani akamjibu, Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea tembea
na kuzunguka zunguka duniani.
na kusunguka sunguka duniani.
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu akamuuliza, bila shaka
bila shaka umemtambua mtumishi wangu Yobu.
umemtambua mtumishi wangu Job.
Yobu.
Number one, hata bila kusoma mambo mengi, Job alikuwa mtu ya Mungu. Na wakati mkutano ilikuwa inakutana pale, shetani amejitokeza. Hajajitokeza kwa kitu kingine Lucifer, ameenda kustaki Job. Ameenda kupeana maneno mbaya iliyo kinyume na Job. Mungu anamuuliza, umetoka wapi? Nimetoka huko kusunguka sunguka. Ujue kitu moja, malaika wa shetani usunguka usiku na mchana, day and night. Kwa sababu shetani anazunguka, amesema kutamba tembea na kusunguka kuzurura surura. Yaani anasurura kila nyumba anatembea. Wewe unapokaa kama ujisikii, unapokuwa saa yote ni mshene, saa yote ni masekenyo, saa yote hujajitakaza, is likely shetani atagulie kwako. Hata unapoitisha malaika wa Mungu, shetani atagulie. Na unapofikiria ni Mungu ameongea, na ndio unaonaga wengine wako na malaika wa huduma ya uongo, wengine ni malaika wa uaji, malaika wa kifo, malaika wa mambo mabaya. Haonagi kitu mzuri kwa sababu ni Lucifer alitangulia. Lucifer alienda kustaki Ayubu. Mungu anamwambia, umeona mtu yangu mtakatifu mwaminifu, mtu ambaye anaitwa Job. Shetani anasema, nimemuona. Lakini aliposema anamuona, alisema ni vile umempatia kila kitu na umempatia security. Kwa hivyo shetani kazi yake sio ubarikiwe, sio uinuliwe, sio uendelee, ni aone ya kwamba umefail, ni aone umeanguka. Na ndio nimesema wakati wote unaomba, unapoalika malaika wa Mungu, sema nataka malaika watakatifu, si malaika wote. Sema nataka malaika watakatifu, hata ikiwezekana wataje, nataka Mikaeli, nataka Gabrieli, kwa sababu Lucifer anaweza tangulia. Kwa kama ni Mungu, isipokuwa ni vile Mungu alijua huyu ni malaika wa shetani. Kama ni wewe ungejua ni malaika gani? No, si alikuwa malaika mbinguni? Kwani alibadilishwa sura? Kwani alibadilishwa nguo? Alibadilishwa kala? Ni vile Mungu alimtambua huyu ni shetani nilifukuza. Amekuja kustaki, akamuuliza umetoka wapi wewe? Umekuja kufanya nini? Kwa hivyo hakuwa amealikwa, na ndio Mungu anamuuliza umetoka wapi? Kwa hivyo number one, si malaika wote wametoka kwa Mungu. Na si wakati wote unafikiria ni malaika wa Mungu anaongea. Hata shetani anaweza leta ujumbe wa uongo na akuje haribu mambo yako yote. Amen. Haya, tumetoka hapo. Job 2 hapo mwanzo inasema shetani akajitokeza kwa mkutano wa Mungu mara ya pili. Wakati amemaliza vitu zote za Ayubu, alijitokeza mara ya pili. Hebu soma hapo kama Pastor Mathenge.
Yobu 2 kwanza.
Soma.
Ikatokea tena siku nyingine
Sikia, Jitokeza tena siku ingine,
Malaika wa Mungu walikwenda kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu,
malaika wa Mungu walienda kukutana mbele za Mwenyezi Mungu, naye shetani akajitokeza pia.
naye Shetani akajitokeza pia pamoja nao.
Sikia, pamoja na wao. Sikia, unaona my brother, acha nikuambie, na tusipoelewa tutaishi na shida, tutaishi na, unaona shetani hajamaliza, anajuaga tu wako. Acha nikuambie, na hapa ndio nataka tuwe waombaji. Shetani anajua wakati uko tayari kubarikiwa. Shetani anajua mipango mizuri inapopangwa, kwa sababu wakati Mungu anafanya mkutano na malaika, si anataka kuwatuma watu wabarikiwe? Alikuwa pengine anataka kuwatuma kwa Job, na shetani anajua, oh, mmekutana ndio mkabariki Job, nimekataa. Akaenda hapo akajitokeza mara nyingine, nimekuja. Unaona, kwa sababu every meeting ni kama saa hii tuseme president ako na cabinet minister yake, unasikia mtu mwingine ameingia kwa hiyo cabinet, amekuja kufanya nini? Si ni kuharibu? Sasa malaika wa Mungu is a cabinet in heaven, ni wana wa Mungu. Hao wanaitwa wana wa Mungu. Hao tuliona pale wanaitwa wana, wako pale meeting na Mungu. Naye mara ya pili shetani hajatosheka, ameleta tena mara ya pili. Angalia sana unapoomba, omba sana, waambie Mungu kama kuna malaika, kwa sababu wacha nikwambie, hata vile unaonaga wewe ulitoka kanisa fulani na unaona ile pastor alisema mambo mabaya itakufuata, unakuta hiyo ndio mambo inakufuata, kwa sababu anatumaga malaika zake wale wabaya wanakufuata. Mnanisikia? Kama alisema ndoa yako itavunjika, anatumaga malaika wale wachafu, anatumia, wanakuja kwako, wanafuruga ndoa inaharibika. Wewe unasema ai, sasa ni nini inafanyika? Na niliambiwa, unasema niliambiwa, lakini wewe hujui kuomba. Lazima upige. Sasa amejitokeza mara malaika, soma.
Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani,
Sikia, Mungu anamuuliza tena. Mwenyezi Mungu akamuuliza shetani,
umetoka wapi wewe?
Umetoka wapi tena wewe?
Naye Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu,
Naye shetani akamwambia Mwenyezi Mungu,
nimetoka kutembea tembea na kuzunguka zunguka duniani.
nimetoka kutembea na kuzunguka duniani.
Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Yobu?
Mwenyezi Mungu akamwambia shetani, je, umemwangalia mtu yangu, mtumishi wangu Yobu?
Yobu, duniani hakuna mwingine aliye kama yeye.
Duniani hakuna mwingine aliye kama wewe.
Yeye ni mtu mnyofu, mcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu.
Yeye ni mtu mnyofu, mcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu.
Yeye yuko imara katika unyofu
Yeye iko imara katika unyofu wake, katika utakatifu wake.
wake. Ingawa wewe umenichochea nimwangamize bure.
Ingawa wewe umenichoshea nimwangamize bure. Sikia, unaona shetani is a big agent wa dunia hii kutumaliza. Yeye anaenda kuchochea Mungu. Unasikia? Hata Mungu anajua. Mungu anataka Ayubu abarikiwe. Amekuja kumchochea. Anamwambia Mungu anasimamisha haki yake. Huyu mtu ni mtakatifu. Lakini naye anasema no, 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 no. Huyo mtu ni vile unampenda. Huyo mtu ni vile umepatia mali, ni vile umepatia watoto. Anamchochea Mungu. Kwa hivyo wewe Mungu anakupenda. Unasikia wewe ni wengine wanasemaga pastor, mimi ni mtakatifu, sijawahi fanya usherati, mimi pastor I'm faithful, sijui nini, lakini pastor sibarikiwi. No, no, no. Ujue ni devil ameomba ruhu. Sema nimekataa leo. Tusipoelewa wapendwa, tutaishi na shida. Tutaishi na shida, na malaika wako hapo watusaidie. Si unaona Yesu ni mwana wa Mungu, amekufa, ako kaburini. Yes, Roho wa Mungu ameenda kumfufua, lakini Roho hakuondoa mawe. Roho hakuondoa mawe. Roho si kazi yake si ya kwenda kusema huyu nitamaliza hiyo adui yako. Ndiyo ni kuongea, lakini kazi ni malaika. Yeah. Roho wa Mungu, roho wa Mungu ni utatu wa Mungu, ako ndani yetu anaongea, lakini mwenye kazi ni malaika. Roho ameenda amefufua Yesu. Au Biblia inasema nini? Roho wa Kristo aliyomfufua, Biblia inasema Roho wa Kristo aliyomfufua, no, Roho wa Mungu aliyomfufua Kristo. Lakini kuondoa mawe si roho. Ni malaika. Sema hiyo kazi ni ya malaika. Roho ndiye anakuongelesha, lakini ile shida uko naye ndio iondolewe, ni malaika atafanya. Ambia mwenzako hivyo, mwambie Roho alikuahidi. Roho alikuahidi, lakini kile umekosa ni malaika. Roho alimaliza kazi yake. Ulikuja hapa ukaahidiwa, ukaambiwa utapokea, lakini haujapokea. Juu ya nini? Umekosa malaika. Malaika ndio umekosa. Yesu akaambiwa utafufuka siku ya tatu.
Yes, amefufuka, ako ndani ya kaburi, lakini ndio atoke hapo, nani atafanya kazi? Malaika. Haleluya. Haujafanya, hujasema hivyo. Pastor Raphael, si usome hapo tu Mathayo 28 mstari wa hapo mwanzo, hapo tu mwanzo, Pastor Raphael. Mwanzo ndio wasikie waseme pastor anaongea yake. Sasa
Mathayo 28 mstari wa 2. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa
ghafla kukatokea tetemeko ya nchi.
kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Malaika wa Bwana. Sikia, unasikia hata Mungu, hata Biblia inataja malaika wa Bwana. Soma.
Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaliviringisha
Akalivigirisha nini?
lile jiwe, akalikalia
Lile jiwe akalikalia. Unaona, number 1, aliviringisha na akalikalia.
jiwe.
Alikalia ndio hiyo jiwe isitoke hapo. Hiyo shida yote ikae wapi? Alafu
Alionekana kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
alionekana kama umeme na mavazi yake ilikuwa meupe kama malaika wa Mungu ni watakatifu kama theluji, walikuwa weupe kama theluji.
Theluji.
Malaika wa Mungu ni watakatifu. Malaika wa Mungu ni waaminifu. Malaika wa Mungu si wa kupigana. Malaika wa Mungu si wa wivu. Malaika wa Mungu si wa masekenyo. Malaika wa Mungu ni watakatifu. Walishuka pale. Kwa nini malaika walikuja? Kwa sababu malaika ni watakatifu na malaika kazi yao ni kuondoa hiyo shida. Hiyo shida uko naye. Ukitumia tu malaika moja, wacha nikwambie. Sasa angalia, malaika mawe imejaa pale. Watu watatu walikuwa wanaulizana. Ukisoma Mariko, ni Mariko 16. Ni 16.
16 mstari wa 3.
Ni Mariko 16.
Mariko 16 mstari wa 3. Nao wakawa wanaambiana,
Naye wakawa wanaambiana, nani atakaye tuondolea lile?
nani atakayetuondolea lile jiwe? Nani atakayetuondolea lile jiwe?
Na hata usiseme tena. Unaona, hao ni wamama walipoenda kupaka, walikuwa wanataka kupaka hizo mafuta. Wanaulizana, ni wamama wameshikana, lakini hakuna mtu wa kuwatoa jiwe. Lakini malaika moja, Mathayo hiyo inaongea, Mathayo tumesoma 28 hapo mstari wa kwanza, inasema malaika moja akashuka akafirigisha lile jiwe, akaliweka kando na akakalia. My brother, kile unahitaji ni malaika, hata uhitaji malaika wawili. Kama utakubali tu kukaa na malaika wa Mungu, na hiyo malaika ndio akuja kwako, lazima uwe faithful to God. Na ndio unaona ukisoma kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 6 mstari wa 11, hapo ndio malaika alienda kwanza. Malaika alienda kakaa kando chini ya mti hivi, anaangalia Gideoni akizunguka kwa shamba, naye Gideoni hamuoni. Lakini Gideoni alipomuona wakaanza kujadiliana, akamkubali, akamwambia twende. Akaenda akamwambia, kama kweli wewe ni malaika nitajuaje? Kama wewe ni Mungu nitajuaje? Kwanza hata Gideoni amuiti malaika, anamuita kama wewe ni Mungu nitajuaje? Akasema, soma.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni mwa Yoashi Mwabiezeri huko Ofra.
Akaenda akaketi chini ya mwaroni.
Gideoni mwana wa Yoashi alikuwa anafura ngano ndani ya sinikisho la kusindilia zabibu na la Wamidiani. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa.
Akamtokea, Akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Sikia, malaika alikwenda kwanza, alikaa kule kwa mti. Malaika alikaa pale, anangojea kwanza atoe ngano. Juu malaika akishiba ndio atafanya kazi. Na ukisoma hapo chini maandiko inasema akamwambia kaa hapa, akaenda akampigia. Akiona malaika na muache, na aseme huyo ni malaika tu wa kawaida, aseme huyo tu ni mtu ya kawaida, hakuna kitu angepokea. Amen. Soma 17 ya
Gideoni akamwambia, basi ikiwa nimepata fadhili kwako,
Gideoni akamwambia, basi ikiwa nimepata fadhili mbele zako, nionyeshe ishara
nionyeshe ishara ili nijue kuwa wewe kweli uliyezungumza nami.
ili nijue wewe kweli ni Mungu amezungumza. Sikia hapa, nimekuambia not every angel kutoka kwa Mungu. Gideoni ameongeleshwa na malaika, but sema but, hakuweza kusema ajue ni malaika wa Mungu. Akasema nihakikishie ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Nimeongea na Mungu mwenyewe, nihakikishie kweli wewe ni malaika wa Mungu, nihakikishie.
Kwa sababu hangetaka tu malaika wa kawaida, alikuwa anataka hakikisho. Kwa hivyo kuna malaika anaweza kuja na si wa Mungu.
Gideoni akamwambia, na kuomba usiondoke hapa mpaka nitakaporudi na kukuletea zawadi
Gideoni akamwambia, na kuomba usiondoke hapa mpaka nitakaporudi na kukuletea zawadi yangu na kuiweka mbele yako.
yangu na kuiweka mbele yako.
Tulisoma Danieli. Tulisoma kitabu ya Danieli. Alipoenda kutoa sadaka pale, ndio malaika alichu. Naye Gideoni amejua kitu moja, ndio huyu malaika akubali kutembea na mimi. Ameniita shujaa, yes, lakini kwetu mimi ndio mdogo. Ukisoma katika 11 hiyo Waamuzi inasema Gideoni ndiye alikuwa mdogo katika familia yao, mtu ya chini kabisa, lakini Mungu anaona ni shujaa. Wacha nikuambie leo, wewe unaweza jidharau, lakini Mungu anaona wewe ni shujaa. Kile umekosa ni kupembeleza malaika. Kile umekosa ni kushika malaika wako. Soma baba.
Naye malaika akamjibu, nitakaa hapa utakaporudi.
Naye malaika akamjibu, nitakaa hapa mpaka utakaporudi.
Gideoni akaenda nyumbani kwake,
Gideoni akaenda nyumbani kwake,
akatayarisha mwanambuzi,
akatayarisha. Sema kutayarisha. Unajua kutayarisha ni nini? Kitu ambaye unatayarisha mzuri. Yaani kitu ambaye unapanga mipango mizuri. Si ati unaenda tu ati unaweka maji, unaweka ugali, unaweka nini, maji na uchoro na nini, hapana. Akajipanga. Akatayarisha nini?
mwanambuzi, mikate isiyotiwa chachu kutoka ndebe la unga.
Mwanambuzi. Kutoka debe la unga. Alikutwa akifanya nini? Akitoa ngano. Sasa hapa kuna na debe ya unga.
Akatia nyama ndani ya kikapu,
Akatia nyama ndani ya kikapu.
mchuzi ndani ya chungu,
Mchuzi, sikia, hola bashakara baboya. Ukitaka malaika wa Mungu hata wanakulaga. Haleluya. Ndio ile sauti itoke mzuri, baraka itoke. Si sauti peke yake. Gideoni alielewa. Yes, ameniongelesha, lakini ndio niweze kupata ushindi, lazima huyu mtu nifanye uhusiano na yeye. Hai. Akaenda akatengeneza. Alafu endelea.
akampelekea pale mwaloni.
Akapelekea pale kwa mahali alikuwa amekaa kwa mti, hapo hapo akampelekea pale kwa muroni.
Malaika akamwambia, chukua nyama na mikate isiyotiwa chachu uviweke juu ya mwamba huu.
Malaika akamwambia, chukua nyama na mikate isiyotiwa chachu, usiweke juu ya mwamba. Mwamba ni nini? Yesu Kristo ndiyo mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Weka juu ya mwamba Yesu Kristo. Hapo malaika wamekalia. Hapo kwenye hiyo madhabahu Yesu anafanya miujiza. Akaambiwa weka hapo. Haleluya.
Alafu tia mchuzi
Alafu holikaya masika.
tia mchuzi,
Kumbe hata Yesu anapenda kitu mzuri. Weka nyama na mikate iwekelewe hapo kwa hiyo mwamba hapo wako. Alafu weka kamchuzi.
alafu tia mchuzi juu ya mikate na nyama.
Haleluya. Majaribio naye. Majaribio naye. Sikia ataka chapati, kanyama ile unaona ile kanyama kanatoka kafurahi. Alafu kamchuzi hapo kasubu naye. Alafu utadasa ukamwage hapo juu. Oh haleluya yama. Nyinyi hamjui. Pastor hapo anamaliza ndio twende kitabu kingine.
Naye Joshua akafanya hivyo, Gideoni akafanya hivyo.
Naye Gideoni akafanya hivyo.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akanyosha fimbo yake,
Malaika wa Mwenyezi Mungu akanyosha fimbo yake.
akagusa nyama na mikate
Akagusa nyama na mikate
kwa ncha ya fimbo.
kwa nje ya fimbo.
Ghafla moto kutoka mbinguni ukateketeza nyama na mikate.
Ghafla moto kutoka mbinguni ukateketeza ile madhabahu. Oh, rimashaka. Wakati Mungu ameona amefurahi. Unajua moto inachuka ndio ile mnuko iende mbinguni. Kile Mungu anataka, wakati malaika wanakula, naye harufu inaenda wapi? Mahali kuna dhabihu kuna moto.
Na mara malaika wa Mwenyezi Mungu akatoweka mbele yake.
Na mara malaika wa Mwenyezi Mungu akatoweka. Oh, haleluya. Wakati malaika amekula, amejibu. Ukisoma 11 utaona Gideoni malaika akamtokea tena, akamwambia sasa twende vita. Kutoka hapo Gideoni akaanza kufuja makabio, fuja madhabahu, twende pamoja. Wakaanza kufuja madhabahu, akaenda akaharibu madhabahu zote, akatembea na Mungu. Hakuna mtu aliweza kupiga Gideoni vita, kwa sababu Malaika walikuwa wamekubali watembee pamoja na yeye.
Ndipo Gideoni akatambua huyo alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu.
Ndipo Gideoni akatambua kumbe alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu.
Akasema, ole wangu, ee Mwenyezi Mungu, maana nimeona malaika uso kwa uso.
Akasema, ole wangu, ee Mwenyezi Mungu, maana nimeona malaika uso kwa uso. Haleluya. Unasikia? Nimeona malaika uso. Beleni alikuwa anaona mtu, na ndio hapo alikuwa anataka kumpikia. Aliposhiba akaona miujiza, moto imeshuka, moshi imeanza kupanda. Akatambua alikuwa anaongea na malaika wa Mungu. Ambia mwenzako, nataka kufanya uhusiano na malaika wa Jehova. Soma.
Manoa akamwambia huyo malaika,
Manoa akamwa, sasa hapa ni Manoa, wakati Manoa aliambiwa atapata nini? Mtoto. Aliambiwa atapata nini?
Manoa akamwambia huyo malaika wa Mwenyezi Mungu, tafadhali ukae kidogo tu
Tafadhali ukasikia. Sasa malaika wa Mungu ametokea Manoa. Manoa ni baba ya nani?
ya Samson.
Samsoni. Ni baba ya Samsoni. Samsoni hakuwa amezaliwa na bibi yake walikuwa tasa. Na sasa malaika amekuja. Malaika amekuja. Saa ingine wewe hauna kitu, hauna baraka, hauna biashara, hauna kazi, hauna ndoa. Malaika amekuja. Wewe utatambua malaika namna gani? Umemtambua kivipi? Umemwalika kwako namna gani? Which connection between you na malaika? Soma.
Akamwambia, kaa kidogo tukutayarishie mwanambuzi. Yule malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Manoa,
Yule malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Manoa,
hata kama mkinilazimisha kukaa,
hata kama mkinilazimisha kukaa,
sitakula chakula chenu.
sitakula chakula zenyu,
Lakini kama ukipenda,
lakini kama ukipenda tayarisha sadaka.
tayarisha sadaka ya kuteketezwa,
Sikia, sikia baba. Listen my brother. Unajua mnaona sadaka ni kitu ya kawaida ukikuja kanisa. Malaika, yani huyu mtu Manoa anataka mtoto. Malaika amekuja kumletea habari ya mtoto, na kwa sababu anataka kufanya connection, mtoto akuje haraka, aanze kuona baraka. Malaika akamwambia tayarisha sadaka ya kuteketeza, mtolee Mwenyezi Mungu.
mutolee Mwenyezi Mungu. Manoa hakujua kuwa huyo alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu.
Manoa hakujua kumbe huyu alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu.
Basi Manoa akamwambia huyo malaika
Basi Manoa akamwambia yule malaika wa Mwenyezi Mungu, niambie jina lako ili tukuheshimu
wa Mwenyezi Mungu, tuambie jina lako ili tukuheshimu wakati maneno yako yatakapotimia.
wakati maneno yako itakapotimia.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjibu, kwa nini unataka kujua jina langu?
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjibu, kwa nini unataka kujua jina langu?
Kwa kuwa jina langu ni la ajabu.
Kwa kuwa jina langu ni la ajabu.
Hapo Manoa akatayarisha mwanambuzi
Hapo Manoa akatayarisha mwanabuzi na tabiko,
na tambiko, akaviweka juu ya mwamba
akaliweka juu ya mwamba. Haleluya!
amtolee Mwenyezi Mungu.
Sikia, mwamba hapo kanisani, hapo Yesu Kristo. Yesu ndiyo kanisa, yeye ndiye juu la kula pepeni. Na wale ambao ni kanisa imara wamejengwa juu ya mwamba, juu ya mwamba wa Yesu Kristo, juu ya manabii na mitume, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kula pepe. Yes, na ndio Petro akaambiwa juu yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitakutikisa. Hiyo ni Mathayo 16. Milango ya kuzimu haitakuweza. Mwamba kwenye mwamba, pale kwenye mwamba, hapo Yesu Kristo wako. Hapo enda utoe madhabahu hapo. Enda pale utoe sadaka yako. Unajua nyinyi hamjui kutafuta Mungu. Wewe unaona tu hata watu wakiambiwa utoe kitu, wewe ni kawaida. Sasa utakaa na shida zako sababu malaika anakujaga na kukuta wewe umekaa de. Sasa malaika akiguza wengine wewe uko de. Wengine ni kama buruka. Kuna mtu hata ajuagi yako wapi. Anazungusha macho ajui yako wapi.
Basi wakati Manoa na mkewe walipokuwa wanatazama miali ya moto
Walipokuwa wanatazama miali ya moto, kwa sababu wakati tu waliweka pale kwa hiyo jiwe, Yesu Kristo aliwashiria moto, Mungu aliashiria moto, miali ya moto ikaanza kutoka. Sema burning fire.
ikipanda juu mbinguni kutoka madhabahuni, walimuona malaika
Ikipanda juu mbinguni kutoka madhabahuni. Walipo asikia Ewe, can you please rudi nyuma kidogo hapo umesoma dadi.
Walimuona malaika 20. Basi wakati Manoa na mkewe walipokuwa wanatazama miali ya moto
Walipokuwa wanatazama miali ya moto,
ikipanda juu mbinguni,
kama hakuna chakula itasoma nini? Hakuna. Wewe unangojea ati kwako kuwe na moto ya baraka ichome mchawi na nini? Malaika wamekula nini ndio wafanye hiyo kitu? Nini? Wewe unataka hiyo shida itolewe kwenu. Malaika watachoma nini? Ni nini? Kwa sababu waliambiwa peleka pale kwa madhabahu, hapo kwa mjue, hapo. Hapo mahali ya kutolea. Ndio moto ishuke. Moto huwezi shuka, hakuna kitu. Itachoma nini? Malaika atakula nini? Ndio hiyo. Unajua malaika hana mdomo ya kukula. Ni madhabahu ikule, hiyo harufu iende mbinguni. Wakati unatoa sadaka, Mungu anaona harufu inaenda mbinguni. Basi oh, haleluya, asante Yesu. Horibakaya. Malaika anashuka. Ta, unabarikiwa. Gari inakuja. Soma hapo tuende Mwanzo wa 18.
walimuona malaika katika miali hiyo.
Walimuona malaika katika, waliona, sikia, waliona, wakasikia. Unaona wakati ile miali ya moto malaika aliingia ndani, waliona malaika ndani. Wakati haleluya, wakati malaika wakati umesimama na kazi ya Mungu, wakati unatolea Mungu fungu la kumi, wakati unamtolea sadaka yako, soma.
Basi wakati Manoa na mkewe walipokuwa wanatazama miali ya moto
Soma hapo. Walipokuwa wanatazama miali ya moto
ikipanda juu mbinguni kutoka madhabahuni,
ikipanda juu mbinguni kutoka madhabahuni, walimuona malaika
walimuona malaika katika hiyo akipanda
katika hiyo akipanda kwenda mbinguni.
kwenda mbinguni. Basi Manoa,
Sikia hapa, alikuwa amekuja kufanya nini? Ngoja. Bwana malaika hakuwa anatembelea Manoa tena. Bwana malaika ameingia kwa moshi. Bwana anapanda juu. Mimi nawaambiaga malaika anashukaga anapanda, mnasema ni uongo. Hapo ni mimi nimesema. Ni mimi nimeandika hapo. Anapanda. Wakati malaika ameingia kwa ile nyama, moshi imewaka, alianza kupanda na ile moshi. Alianza kupanda ndani. Wacha nikuambie, malaika is a servant. Wakati umefurahisha Mungu, unamtolea, unatoa. Wacha niseme hapo mzuri. Ndio mtakai kuambia hiyo.
yes,
Unatoa mzuri. Malaika anaingia hapo, anachuka na panda na hiyo moshi.
yeah,
Hiyo shondo ikiletwa kuombewa, moshi unapanda mbinguni. Anasema Mungu amenitolea, shuka umbariki. Kwani malaika kwa nini hakutembea mahali ingine? Kwa sababu hakuwa na haja ingine, alikuwa na hiyo moshi. Soma. Soma dadi.
akipanda kwenda mbinguni.
Akipanda kwenda mbinguni,
Basi Manoa na mkewe wakasujudu.
basi Manoa na mkewe wakasujudu. Haleluya. Wakajua tumebarikiwa. Walipoona malaika wakitembea ndani ya moshi, ndani ya moto, haleluya, wakajua hapa ni sawa, hapa tumebarikiwa. Wewe ni dalili gani umeona ya kubarikiwa? Ni moshi gani umeona ya kubarikiwa? Ni moshi gani wewe umeona ya kubarikiwa? Mwanzo wa 18 usome mstari wa kwanza, uruke kidogo uende mstari wa 6, alafu uende mstari wa 15.
Mwenyezi Mungu alimtokea Abrahamu penye mialoni ya Mamre. Abrahamu alikuwa ameketi penye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana. Mstari wa 6.
Ukisikia joto ni wakati wa mashida iko mingi, unatokea mahali unaanza kulilia. Ni wakati ametoka pale analilia pale. Hakuna mtu ya kumshika mkono, hakuna mtu wa kusimama na yeye. Akatokea pale, malaika akamtokea. Amen. Malaika alipomtokea, 5 soma 6.
6. Abrahamu
Ibrahimu akarudi haraka. Walipoongea na malaika, Ibrahimu akarudi haraka kufanya nini? Soma.
akarudi haraka hemani akamwambia Sara, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande uoke mikate.
Tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande, utengeneze mikate.
Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe,
Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe,
akachagua ndama moja mzuri na mnono,
akachagua ndama moja mzuri sana na mnono, si vile, si hii ndio ilibaki kwa sukuma, sio hiyo ndama mnono sana mzuri sana.
akamkabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika.
Akakabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika.
Alafu Abrahamu akachukua siagi
Alafu Abrahamu akachukua siagi. Wewe siagi. Unasikia siagi? Siagi sio jam.
Siagi ni ile tumafuta mzuri. Ile inakulagwa na matajiri, inakulagwa na matajiri. Ndio wanapataka cholesterol sana. Siagi, sia? Akatengeneza, alafu maziwa
maziwa na ile nyama iliyotayarishwa,
na ile nyama iliyotayarishwa
akawaandalia wageni hao chakula, naye akasimama karibu nao
akawaandalia wageni wale wakule chakula, naye akasimama karibu nao kuwahudumia.
kuwahudumia walipokuwa wakila chini ya mti.
Walipokuwa wanakula chini ya mti,
Wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yuko wapi?
wale wageni wakamuuliza, mkewe Sara ako wapi?
Abrahamu akajibu, yumo hemani.
Abrahamu akajibu, ako hemani.
Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu.
Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia. Sikia, na walikuwa watatu, mmoja ndio ameongea, na mtaona mmoja ndio amefanya nini?
Ameongea
Kwa sababu kila mtu ako na malaika wake. Mnaweza tuma wengi, lakini mmoja ndio wa mmoja akasema nitakurudia wakati kama huu.
wangu.
Ehe.
Hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume.
Hakika wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Wakati wameshiba, wakati wamekula mikate, wakati wamekula nyama, wakati wamekula siagi, moja akaamka akamwambia, wewe mkeo wako wapi? Ako kule kwa hema. Wakati kama huu nitamkujia, atakuwa na mtoto. Wakati malaika wako amefurahi, unabii inatoka. Miujiza inatoka, baraka inakuja. Kwa nini? Wacha nikuulize, miaka yote hakuwa anapata mtoto. Miaka, na ndio nakwambiaga kuna kitu Mungu anaongea. Wakati Roho wa Mungu au malaika wa Mungu ameongea, lazima jambo itafanyika. Miaka ingine yote hakuna malaika alimtembelea. Wakati malaika alikuja ndio alitoa ujumbe. Wakati walishiba wakatoa unabii. Akasema, si walikuja pale hata wakaanza kuongea maneno maneno. Ibrahim akakalia, akajua si watu wa kawaida, akakimbia, akaambia mkewe, utoa unga, pika chapati. Akakimbia kwa ng'ombe, akatoa ile damu mzuri, ikashijwa na siagi akaletwa pale. Wakati wanakula, akaenda hapo karibu nao kwa mti, anaanza kwa safu. Yeye ndiye alikuwa na safu. Anawaambia watumishi, kuleni, kuleni nyama. Wacha nikukatie nyama. Anamkakatia, anampatia, anakata ingine anampatia. Hataki hata mifupa, ashinde akishika mifupa, anamkatia. Mmoja akajitokeza akamwambia, baba, mkeo yuko wapi? Alikuwa anajua ako wapi. Hata hakuuliza mkeo kama ako na mtoto. Mwaka ujao kama haitakuja, mkeo atakuwa na mtoto. Si ati Mungu ajua kile unataka. He knows. Ambia mwenzako he knows. Anajua. Mwanzo 18 usome mstari wa kwanza, uruke kidogo uende mstari wa 6, alafu uende mstari wa 15.
Mwenyezi Mungu alimtokea Abrahamu penye mialoni ya Mamre. Abrahamu alikuwa ameketi penye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana. Mstari wa 6.
Ukisikia joto ni wakati wa mashida iko mingi, unatokea mahali unaanza kulilia. Ni wakati ametoka pale analilia pale. Hakuna mtu ya kumshika mkono, hakuna mtu wa kusimama na yeye. Akatokea pale, malaika akamtokea. Amen. Malaika alipomtokea, 5 soma 6.
6. Abrahamu
Ibrahimu akarudi haraka. Walipoongea na malaika, Ibrahimu akarudi haraka kufanya nini? Soma.
akarudi haraka hemani, akamwambia Sara, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande uoke mikate.
Tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga bora, ukande, utengeneze mikate.
Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe,
Kisha akatoka haraka akaenda kwenye kundi la ng'ombe,
akachagua ndama moja mzuri na mnono,
akachagua ndama moja mzuri sana na mnono, si vile, si hii ndio ilibaki kwa sukuma, sio hiyo ndama mnono sana mzuri sana.
akamkabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika.
Akakabidhi mtumishi ambaye aliharakisha kumchinja na kumpika.
Alafu Abrahamu akachukua siagi,
Alafu Abrahamu akachukua siagi. Wewe siagi. Unasikia siagi? Siagi sio jemu. Siagi ni ile tumafuta mzuri. Ile inakulagwa na matajiri, inakulagwa na matajiri. Siagi, sia? Akatengeneza, alafu maziwa
maziwa na ile nyama iliyotayarishwa,
na ile nyama iliyotayarishwa
akawaandalia wageni hao chakula, naye akasimama karibu nao
akawaandalia wageni wale wakule chakula, naye Akasimama karibu nao kuwahudumia walipokuwa wanakula chini ya mti.
kuwahudumia walipokuwa wakila chini ya mti. Wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yuko wapi?
Wale wageni wakamuuliza, mkewe Sara ako wapi?
Abrahamu akajibu, yumo hemani.
Abrahamu akajibu, ako hemani.
Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu.
Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia. Sikia, na walikuwa watatu, mmoja ndio ameongea, na mtaona mmoja ndio amefanya nini?
Ameongea
Kwa sababu kila mtu ako na malaika wake. Mnaweza tuma wengi, lakini mmoja ndio wa mmoja akasema nitakurudia wakati kama huu.
wangu.
Ehe.
Hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume.
Hakika wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Wakati wameshiba, wakati wamekula mikate, wakati wamekula nyama, wakati wamekula siagi, mmoja akaamka akamwambia, wewe mkeo ako wapi? Ako kule kwa hema. Wakati kama huu nitamkujia, atakuwa na mtoto. Wakati malaika wako amefurahi, unabii inatoka. Miujiza inatoka, baraka inakuja. Kwa nini? Wacha nikuulize, miaka yote hakuwa anapata mtoto. Miaka, na ndio nakwambiaga kuna kitu Mungu anaongea. Wakati Roho wa Mungu au malaika wa Mungu ameongea, lazima jambo itafanyika. Miaka ingine yote hakuna malaika alimtembelea. Wakati malaika alikuja ndio alitoa ujumbe. Wakati walishiba wakatoa unabii. Akasema, si walikuja pale hata wakaanza kuongea maneno maneno. Ibrahim akakalia, akajua si watu wa kawaida, akakimbia, akaambia mkewe, toa unga, pika chapati. Akakimbia kwa ng'ombe, akatoa ile damu mzuri, ikashijwa na siagi akaletwa pale. Wakati wanakula, akaenda hapo karibu nao kwa mti, anaanza kwa safu. Yeye ndiye alikuwa na safu. Anaambia watumishi, kuleni, kuleni nyama. Wacha nikukakatie nyama. Anamkakatia, anampatia, anakata ingine anampatia. Hataki hata mifupa, ashinde akishika mifupa anamkatia. Mmoja akajitokeza akamwambia, baba, mkeo yuko wapi? Alikuwa anajua ako wapi. Hata hakuuliza mkeo kama ako na mtoto. Mwaka ujao kama haitakuja, mkeo atakuwa na mtoto. Si ati Mungu ajua kile unataka. He knows. Ambia mwenzako he knows. Anajua. Soma mstari 15 Pastor Mathenge.
15. Lakini Sara akiwa na hofu akakana akisema, sikucheka.
Akakana akisema, sikucheka.
Mwenyezi Mungu akamwambia, sivyo, kucheka ulicheka.
Mwenyezi Mungu akamwambia, sivyo. Kucheka ulicheka, ni malaika amemwambia ule. Unasikia sasa ni Mwenyezi Mungu anamwambia, lakini ujue si mwenye, ni malaika Gabrieli. Ni kama hata wakati wanaongea hawasemi malaika, wanamuita Mungu, kwa sababu Gabrieli ni kama Mungu akamwambia.
Mungu. Mungu.
Nasikia hapa Biblia inasema Mungu akamwambia, lakini malaika anaongea, akamwambia kucheka ulicheka.
Ndipo wale watu wakaondoka, wakafika mahali walipoweza kuona mji wa Sodoma. Naye
Sikia sasa hapa wameshiba. Wakati walisindikishwa na Ibrahimu, sitaki kusoma yote, walisindikishwa. Ibrahimu akawauliza, mnaenda wapi? Mnaenda?
wapi?
Wakamwambia hapana, wanataka kujua kwa nini. Lakini wakaulizana, Mungu akawaambia malaika, ni mzuri. Hapo imesema ni mzuri kufisha mtumishi wa Mungu hii siri. Ni mzuri kufisha mtu ya Mungu hii siri. Sasa ni Ibrahimu. Wakasema sio mzuri. Akamuuliza, kukiwa na watu 50 mtamaliza Sodoma? A. Na kukiwa 20? A. Na kukiwa 10? Hapana. Akamwambia kuna mtu yangu anaitwa Rutu. Naye kumbe malaika walisikia, hawakwenda wote. Yule ambaye aliongelesha Sara, yeye hakwenda safari, hakwenda hiyo safari tena. Biblia inasema alienda mbinguni. Ukisoma 19:1 utaona malaika wawili ndio walienda Sodoma. Soma dadi usikie. Soma usikie. Kila mtu ako na malaika wake.
Wale malaika wawili
Sikia. Pale 18:1 tulisoma ngapi?
Watatu.
Watatu. Sasa hivi wamesema nini? Wale malaika. Kwa hivyo yule aliambia Sara atarudi, alienda mbinguni, akaambia Mungu tumeshiba na tumekula. Mimi nimekuja kukuambia nimepromise Sara mtoto wakati kama huu mwaka ujao. Leta mtoto. Leta. Hao wengine wanaenda safari. Nyinyi mmekula basi leteni. Hiyo haikuwa kazi yenu. Mimi kazi yangu ni Sara apate mtoto. Akabaki akaenda mbinguni. Sara akabaki akipata mtoto. Wengine wawili wakateremka. Wale malaika wawili, ndivyo Biblia inasema. 18 imesema wangapi? Na hapa imesema 19 ngapi? Wawili. Very good.
Wale malaika wawili Wakawasili mjini Sodoma jioni. Loti ambaye alikuwa ameketi penye lango la mji wa Sodoma,
Kwa sababu huko ni kubaya, amekosa amani.
alipowaona aliinuka kuwalaki,
Alipowaona aliinuka kuwaraki.
akainama kwa heshima,
Akainama kwa heshima, akasema, bwana zangu.
akasema, Bwana zangu, karibuni nyumbani kwangu,
Mimi niko na furaha kwa wale wanatambua malaika na wanatambua Mungu. Huyu mtu anaona ni watu ya kawaida, lakini ndani ya roho anajua si watu ya kawaida, ni malaika. Anawaita mabwana zangu. Sikia, anawaona, anasimama na sujudu mbele zao, anajiangusha, anaambia bwana zangu, ingieni.
karibuni nyumbani kwangu, mimi mtumishi wenu.
Mimi mtumishi wenu,
Munaweza kunawa miguu na kulala kwangu usiku wote.
mnaweza kunawa miguu na kulala kwangu usiku wote. Alafu
Asubuhi na mapema mutaweza kuendelea na safari yenu. Lakini wao wakasema, la, sisi tutalala huku mtaani.
lakini yao wakasema, ra, sisi tutalala huko mtaani. Sikia, malaika wanajifanya. Wanajifanya. Saa ingine wewe Mungu anataka upembeleze na unakataa. Malaika umpembeleze upate kile unapata. Wakajifanya tutalala huko mtaani, hatuna haja na wewe, tunaenda. Naye Rutu anafanya nini? Anaenda anazidi kuwapembeleza. Soma.
Loti akawasihi sana,
Rutu akawasihi sana.
mwishowe wakakubali.
Mwishowe wakakubali.
Wakageuka na kuingia nyumbani kwake.
Wakageuka na kuingia nyumbani mwake.
Loti akawaandalia karamu,
Loti akawaandalia karamu.
akaoka mikate isiyotiwa chachu.
Akateke, oh, kumbe ndio mnapenda chapati hivi. Hata malaika kumbe wanapenda chapati hivi. Mimi nafikiria sisi tunapenda chapati. Hawa watu wakulagi kitu kingine ni chapati tu. Malaika ni mashapo, mashapo, mashapo na masupu.
Chapati.
Mashapo. Zinajua tayarisha wakati hata Israeli walipokuwa natoka Misri, walikuwa wanateremshiwa chakula ya malaika, mana na mikate ndio ilikuwa chakula ya malaika. Wanakula machapo huko. Mashapo. Kumbe hata Mungu alikuwa anataka tukulage mashapo. Ni shetani ametuletea githeri. Mungu hakuwa anatengeneza tukulage hii magitheri. Ilikuwa mashapo na manyama. Haleluya. Na shetani ni mwingine ameleta macholesterol ndio tusikulage nyama. Aki nimekemea hii pepo ya magonjwa nimeikemea. Hii ma pressure nimeikemea. Hii mashukari nimeikemea. Hakuna mahali iko imeandikwa red meat ni mbaya. Hakuna. Ni saa hii. Mungu ametuashiria kwa shetani tukikula nyama za ng'ombe ni mbaya, mbuzi ni mbaya, na malaika wana sauce na wapati cholesterol. Hawapati. Hakuna mahali nimezikosa, wanafurahi sana. Ambia mwenzako hata mimi cholesterol nimekataa. Mwambie nimeikataa.
Nikataa.
Unajua ni kwa nini? Wewe una sosi, malaika waja sosi. Ndio Mungu anaachilia magonjwa. Soma. Soma Pastor Rafa.
Loti akawaandalia karamu,
Lutu akawaandalia karamu.
akaoka mikate isiyotiwa chachu.
Mikate isiyo, yani si mabekeni, si ati ufurishe mandazi ndio ati ivule ndio malaika ati aone ni kubwa. Chapati ile imefinya finyo mzuri. Kama ni mandazi ni kagumu. Kagumu haina bacon. Malaika hataki kitu ya kufurisha tumbo na gas. Baking no. Sema baking no. Baking no. Kuna mahali umesikia umekula baking? Si kufurisha hapa tu mandazi ati pastor kula hii mandazi ndio tumbo ivune nisikule vizuri. Chapao. Finywe kabisa na ile mti. Alafu inaekelewa kwa rogeo, si mafuta mnaweka ile mingi, ile inakuwa white, alafu ngozi inatoka kama ile ya chui. Haleluya. Majaribio naye. We, maliza dadi, maliza.
Wakala.
Wakala. Wameshiba. Waliposhiba ndio waliambia nani? Rutu kile kimwalete. Naye wale vijana wa kule wakatokea wakakuja na ile kivua. Tumekuja tumeona vijana wameingia hapa. Akaambiwa, "Hoi, si niwapatie msichana wangu." Malaika akamwambia, "We, nyamaza. Rutu nyamaza." Waliambia, walivuta Rutu kwanza. Rutu, hebu simama. Rutu alikuwa anaongea na malaika. Malaika alikuwa na vijana, unajua ni vijana kama hao.
Naye amekuja kupembeleza vijana wasiingie. Naye malaika akasema tumeshiba. Alafu hii nyang'ao inakuja hapa kuleta upuzi, rudi nyuma. Akamwambia mmekuja kufanya nini?
Mstari wa 10 inasema, lakini wale wageni wakanyosha mkono wao wakamvuta Loti ndani ya nyumba
Lakini wale wageni wakanyosha mkono wao, wakavuta Loti mbali na nyumba, enda huko
na kufunga mlango.
na kufunga mlango. Sasa ni sisi tumeshiba. Nakwambia malaika akishiba hakuna adui atakuweza. Hakuna mganga atakuweza. Hakuna uchawi atakuweza. Hakuna tash. Wakaja walifanywa hivyo, walifanywa tash.
Yes.
Walifanywa sema,
11 inasema, kisha wakapiga kwa upofu
kisha akapiga tash. Wakapigwa tash. Sema tash. Hapo ndio tash ilianza. Kama hujai ulizo kule tash ilitoka, waliambiwa tash. Waliambiwa tash. Rudi wako nyuma, akaambiwa rudi, tumeshiba, tumekula siagi ndio hiyo, mkate ndio hiyo, tumeshiba. Waambie wakuje. Naye malaika wamegojea, wakaambia tash.
tash
Hakuna ati kubishana. Ukitaka Mungu apigane na maadui, wacha ashibe uone. Umwambiage Mungu umeshiba, uko sawa, usikubali nirogwe, hakuna mtu atakuroga. Watakuwa akikuja anaambia umekuja kuroga nani? Oyo wa Jesus Winner, nimeshiba, umuroge. Pokea. Dash. Akitupia hivyo mambo inaisha. Mnanishika? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 inasema wakati Ibrahimu alitoa mwana wake wa pekee Isaka akampeleka kwa madhabahu, akamlalisha juu ya moto. Wakati alimlalisha kuinua kisu, wakati kisu ilinuka, Mungu akaona upendo wa Ibrahimu, amempatia mtoto wake. Akajua mtoto hawezi kuwa lunch. Akamwambia Ibrahimu, Isaka hawezi kuwa lunch. Angalia nyuma yako kuna senge ya nyama. Kuna senge. Wakati unapatia Mungu, God is a provider. Na kutoka hapo ukisoma Mwanzo hapo chini, simama dadi, inasema Mungu akaambia Ibrahimu, kutoka leo kwa sababu haujaninyima mtoto wako wa pekee, utakuwa baba wa mataifa na uzao wako itabarikiwa kama nyota za mbinguni na mchanga. Hapo ndio neno litoka. Wakati malaika alimtokea, alimwambia, malaika ndio alimuongelesha na akamwambia Ibrahimu, Isaka, hapana, angalia nyuma yako. Akaangalia akakuta sege imeinua pembe juu. Akamwambia, senge ndio hiyo, toa madhabahu, toa nyama, malaika ashibe. Malaika kushiba, akamwambia Ibrahimu, kutoka leo nimeona upendo wako, nimeona kujitolea kwako, utakuwa baba ya mataifa, utakuwa mtu wa kubarikiwa na uzao wako. Hapo ndio baraka ilitoka. Wakati malaika, unajua Mungu aliona upendo wa Ibrahimu na akajua lazima malaika wakule sege. Au hiyo sege ilikuwa inatolewa ifanye nini? We, sege ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini?
ya kukula.
Akule malaika akule ndio aweze kutoa unabii. Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa. Sege ndio ilikuwa pale, aliambiwa usichinje ndugu kijana yako. Sege ndio yuko hapo. Kutoka hapo malaika wakakula sege, akaanza kutoa unabii.
Hata Mungu akaapa na nafsi yake.
Akaapa. Haleluya. Ambia mwenzako, nataka kubarikiwa. Nataka kuinuliwa. Nataka kuinuliwa. Unajua kitu kingine? Malaika wanaweza pigana na maadui zako. Shetani anaweza pigwa na malaika. Ukisoma kitabu cha Yuda 1 namba 9 inasema hata shetani wakati walikuwa wanang'ang'ania mwili wa nani? Wa Musa. Malaika Mikaeli hakuhukumu shetani. Sababu gani? Malaika, kumbe hapo malaika akona uwezo wa kuhukumu shetani. Hapo ndio nilijua. Hebu soma Pastor Mathenge, kama umesoma kitabu cha Yuda.
Yuda 1 mstari wa 8.
Alafu soma wa 9. Soma usikie.
Hivyo ndivyo pia walivyo watu hawa. Ndoto, hata niende 9.
Soma.
Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo katika ule ubishi kati yake na Ibilisi juu ya
Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo. Katika ile ubishi kati yake na Ibilisi. Wasikia? Sikia, Ibilisi kitu moja Atang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Wakati Musa alikufa, shetani aling'ang'ania mwili wa Musa. Aling'ang'ania mwili wa Musa. Akijua Musa amefanya kazi mzuri, hakukosa makosa ya kustaki Musa. Hakukosa. Hata wakati Musa amekufa, anatafuta makosa ndio mwili wake iende jehanamu. Chunga ndugu yangu, usifanyie shetani kazi, ataenda kung'ang'ana na wewe. Alienda kung'ang'ana na mwili wa Musa. Soma, rudia tena wasikie hapo 8. Unajua? Soma, soma wasikie.
Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo.
Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo.
Katika ule ubishi kati yake na Ibilisi,
Katika ile ubishi kati yake na Ibilisi. Kwa hivyo malaika wa Mungu Mikaeli wanabishana na shetani. Walibishana, wakabishana, wakabishana. Mikaeli anasema Musa ni mtakatifu. Musa alitoa watoto wa Misri. Musa alifanya miujiza. Shetani anamstaki pale. Wanaanza kubishana. Wakaanza mabishano. Mimi nataka malaika wako ashibe. Ndio shetani akikuja kuleta mashtaka zake akose kitu ya kusema. Ambia mwenzako akose kitu ya kusema. Anabishana. Soma.
aliposhindana na Ibilisi
Aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye.
na kuhojiana naye
Sasa sikia, kuhojiana ni kufanya nini? Kuulizana maswali. Wewe unataka Musa aende kwako kwa nini? Kwa nini unataka aende mbinguni? Kwa nini unataka achomeke? Kwa nini? Wakaanza kubishana na maswali. Na mabishano.
kwa ajili ya mwili wa Musa,
Kwa ajili ya mwili wa Musa
hakudhubutu
hakudhubutu kumstaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee.
kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Unanisikia? Mikaeli aliambia Mungu na akemee shetani. Juu shetani, na ndio nimekuambia wewe kama huna haki mbele za Mungu, mbele za Mungu, shetani anaweza kukustaki na njia nyingi sana. Na nilikuambia hivyo. Wewe unaona pastor anaongea yake. Angalia shetani anastaki Musa. Shetani anatafuta mpaka Musa dakika ya mwisho. Naye Mikaeli amesimama pale anamwambia no. Musa yes, hapo alikosea, alikasirika. Unajua lazima aseme alikasirika. Alafu ingine alimstaki akamwambia wakati Mungu aliambia Musa aguse mwamba, si aligoka? Sio ni makosa? Mikaeli anasema ndio, lakini akasema no, lakini hata hivyo Musa aliaibisha Farao. Unaona? Walipishana maswali maswali. Na unajua shetani anatafuta tu makosa. Hata tule hatuna maono. Haleluya. Lakini alipoona shetani amezidi, alimwambia sikuulizi na sikuhukumu, lakini Mungu na akukemee. Mungu na akukemee. Kwa hivyo hata Mikaeli anaweza pia Mungu akemee adui yako na amkemee. Anaweza kemea mshai wa kwenyu na amkemee. Anaweza kemea ushai wa kwenyu na ishe. Ambia mwenzako wewe ndio umeshindwa kujua haki ya kubarikiwa. Hiyo ndio kishida tuko naye. Hatujui haki zetu. Wewe
Ufunuo 8 mstari wa 3.
Soma.
Malaika mwingine akafika, anachukua chetezo cha dhahabu, akasimama mbele ya madhabahu ya kufufizia ubani.
Akafika.
Naye akapewa ubani mwingi autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu.
Sikia, malaika wa Mungu akapewa, yani zile vitu mumetoa, ile sadaka umetoa, ile matoleo umetoa, malaika akapatiwa, akapeleka pale kwa madhabahu. Hebu soma hapo, akapeleka pale kwa ubani.
Akasimama mbele ya madhabahu ya kufufizia ubani.
Akasimama mbele ya madhabahu ya kuvuzia ubani.
Naye akapewa ubani mwingi autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Naye akapewa ubani mwingi autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi ya Mwenyezi Mungu. Ile mambo yote mazuri unafanyaga, ile maombi unaombaga, na kwanza imeanza sadaka, maombi si inaanza ile sadaka na mabani, ile sadaka unatoaga, ile vitu unatoaga Mungu, ikapelekwa pale na malaika akaipeleka pale mbele ya kiti cha enzi hapo mbele za Mungu. Alafu na maombi ikapelekwa pale, ikaanza kunukia pale. Maombi yote ile unafanyaga inaendaga kwa Mungu. Usisemage ati maombi yako iendagi. Kama umetolea Mungu inaendaga mbinguni. Ni mimi nimesema. Amesoma hivyo. Amesoma hivyo. Malaika akaishukua akaipeleka mbele za Mungu. Ile chote ile vitu yote ilikuwa inanuka mzuri akaipeleka pale kwa Mungu na maombi. Mungu akaanza kusikia hiyo harufu. Anasikia Akisikia hiyo harufu anaashiria baraka. Malaika ndiye alipeleka hapo mbele ya Mungu. Kama unatoka unasema ni mtu unatolea shauri yako. Malaika wanahudumu hapa, wanaongea hapa, wanaenda mbinguni, wanapeleka hapo, inaenda mbele za Mungu. Maombi na vitu zako zote Mungu anapokea. Wengine hapa wanabarikiwa juu ya kujua. Kama hujui shauri yako. Pastor Rafa anasoma.
Ufunuo 12 mstari wa 7. Kisha kukashuka vita mbinguni.
Sikia, kukashuka vita mbinguni.
Mikaeli na malaika wake.
Mikaeli na malaika wake. Kwa hivyo malaika Mikaeli is the king of all angels.
Commander.
Yeye ndiye conqueror wa malaika wote. Yeye ndiye anaongoza malaika wote. Yeye ndiye mkuu wa majeshi ya mbinguni. Na malaika wake. Soma.
Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo njoka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake.
Naye ikashambuliwa pamoja na malaika wake. Nyoka, shetani na malaika wakafanya nini?
wake
Wakashambuliwa. Sema wakashambuliwa. Malaika wa shetani shetani na malaika zake wakashambuliwa na malaika wa nani?
Wakashambuliwa
Wa Mungu, Wakiongozwa na nani?
wa Mungu.
Na Mikaeli na malaika wengine wakashambulia nyoka shetani na malaika zake.
Mikaeli.
Alafu
Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao.
joka hilo na malaika wake walishindwa. Alafu hatimaye hakukuwa nafasi mbinguni kwa ajili yao. Kwa hivyo
Yule nyoka wa kale ambaye pia huitwa Ibilisi au Shetani ambaye hudanganya ulimwengu
huitwa Ibilisi au Shetani ambaye hudanganya ulimwengu ulimwengu wote, naam, alitupwa duniani.
ulimwengu wote, naam, alitupwa duniani,
Kufanya nini? Ndiye anatutesa Ibilisi na malaika zake, na malaika zake walitupwa wapi?
na malaika wake wote duniani.
Sasa mtu ametoka mbinguni na alikuwa anakaa pamoja na malaika Mikaeli na akatoa opposition, akafukuzwa na malaika zake wakakuja. Hajui kile Mungu anataka kukufanyia. Tunataka mtu akutupigania. Wakapigwa na malaika zake wakakuja. Sasa hao malaika ndio nasikia wengine ni basia, malaika wa uongo, malaika wa kudanganya, malaika wa kunyang'anya. Wengine watu kusema unalaani watu ukiwa uchi, wewe utakufa. Wewe si laani mtu wa Mungu. Semeni amen. Na mimi nimetangaza leo, mtu yote ya Jesus Winner, kusiwe na yeyote atakaye mlaani.
Yes. Yes. Ndio.
Amen.